ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق من يشاء إن الله على كل شيء قدير. وعلى آله وصحابته وكل من ينادى به رباه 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 وتبع تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة في الله، أوصيكم ونفس أولا بالتقوى الله عز وجل، ففي تقواه إصلاح الدين والدنيا والآخرة. أما بعد، كما قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنات عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. أما بعد. Ama ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uchache sana wa kumshukuru Allah, kwa sababu Allah asema wa in taudu ni'matallahi la tuhsuha, ukasema uanze kuhesabu neema moja moja ambazo Allah ametupa sisi wanadamu, hakuna mwanadamu anaweza mpaka anakutwa na kifo akaweza kuzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika kumshukuru tunamshukuru sana kwa maana ya uchache wa kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumpelekea rehma na amani mbora wa umma Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye alifikia mahala kwa kusimamia sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, akasema hata kama mwanangu Fatima pamoja na mapenzi naye makubwa, kama ingetokea akafanya wizi, basi na yeye ningekata mkono kama anavyoweza kukata wengine. Yani alivyoonyesha ni namna gani alikuwa tayari maisha yake kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini masahaba radhiallahu ta'ala anhu ambao wao walikubali wakatoa gharama kubwa katika Uislamu, gharama ambazo mpaka leo hakuna Muislamu amekwishafikia gharama walizozitoa masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Lakini pia tabi na tabi tabiin, na sisi sote tutakaoshikana ndugu zangu katika kuyapokea maelekezo ya Allah, maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasi pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala huruma yake na atujalie kutuingiza katika pepo yake. Ama ndugu zangu, kabla ya hutuba naihusia kwanza nafsi yangu mimi ninayezungumza, lakini pia nakuhusieni ninyi pia mnaonisikiliza ndugu zangu, sote kwa pamoja twende sawasawa kuyasikiliza matakwa ya Allah, kusikiliza maelekezo ya Allah, kusikiliza maamrisho aliyotuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kufanya hivi ndiyo tutakuwa tumefaulu hapa duniani na kaburini na kesho akhera. Allah atujalie tuwe miongoni mwa hao. Ama mada, kutokana na nyakati tulizonazo, nimeona tushike maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kwamba Allah anatuambia sisi Waislamu ambao pia wengine wakawa wamepata daraja wakawa ni waumini, kwamba katika kukaa kwako usifikiri kwamba kuna kitu kingine kina manufaa zaidi hapa duniani tofauti na wewe kujipanga kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah tabaraka wa taala aweze kutuhurumia baada ya kufanya haraka kukimbilia kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah anatuambia tukimbie? Kwa nini Allah anatuambia tufanye haraka kwenda kutaka msamaha? Ni kwa sababu ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, kullu bani adama khata'u, maadamu wewe ni mwanadamu basi tayari una sifa ya kukosea. Wa khairul khata'in atawabin, Lakini mbora katika wanaokosea ni yule ambapo anapogundua kwamba amekosea na akafanya haraka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na utaona ndivyo ambavyo manabii walipokuwa wakiwalingania watu wao, cha kwanza walikuwa wanawaambia fastaghfiruhu innahu kana ghaffara. Yani maisha ambayo leo Waislamu mnaona hizi tabu tulizonazo, Waislamu tumeondokana na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwenyewe jipime, unanisikiliza, ndani ya wiki nzima jitazame, ni mara ngapi umesema astaghfirullah? Mara 10. Mara ngapi umesema? Na ndiyo kitu kilichopelekea Nabii Nuhu alayhi salamu anamwambia Allah uangamize umma wake, kwa sababu ule umma umekataa kwenda kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Nuhu alayhi salamu anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kila nilipowaambia waje kukutaka msamaha Allah, tukutake wewe msamaha Allah, wao walikuwa hawataki hayo mambo. Jaalu asabiahum fi adhanihim, wanaweka vidole vyao ndani ya masikio yao ili wasiasikii maneno yako matukufu wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna sababu ya kuwaacha hawa tena. Asema wastaghshaw thiyabahum, wanajigubika na manguo, sio kusikia tu, yani hata kuniona. Na ndipo tulipofikia leo, anaposimama shekhe kuzungumza, utawaona Waislamu wanakimbia, kwa sababu ni mifumo ambayo Nabii Nuhu aliyeona, akasema Allah usiache hata mmoja katika ardhi. Allah anamwambia kwa nini? Anasema kullama da'awtu litaghfira lahum, kila ninapowaambia waje tukutake msamaha, jaalu asabihahum fi adhanihim min wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara, kwamba kila wanapoambiwa njooni tumtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye jiulize wewe, Allah katika moja ya sifa kubwa alionayo Allah ni moja ya sifa ya kuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiumbe chochote kinaweza kikawaruzuku kiumbe kingine. Kama leo bosi yuko tayari kukata mshahara wa mfanyakazi, yaani bosi anapokea fedha yake isiyokuwa na makato, lakini yuko tayari kukata fedha ya mfanyakazi. Hebu niambie, ndio angepewa mamlaka ya kuwalisha watu? Leo tazama Allah alivyo mjuzi. Ukitembea unaweza ukastaajabu. Kila siku unakutana na vijana wanaspika, wanasema tunauza vocha na tunauza laini, tunauza laini. Unajiuliza, laini toka nilipoinunua mimi hapa nina miaka 6 sijabadilisha, miaka 7, huyu bado yeye kila siku anauza laini na yumo ndani ya dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huyo ukienda naye anaruzuku na anaamka asubuhi, na kule wakimwambia leo hatukupi, anaumia nafsi yake. Nani anaweza kugawa riziki? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasari'u, fanyeni haraka ninyi Waislamu kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Na atakayebahatika kumtaka msamaha Allah na akaufanya msamaha wa kweli kweli, Allah ameahidi, anasema wa jannati ardhuha samawati wal ardi, yani huyu mtu anapata ofa maalum, anapata ofa maalum kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuingizwa katika pepo, pepo ambayo Allah anasema upana wake ni sawasawa na mbingu na ardhi. Lakini pepo hii anasema uiddat lilmuttaqin, hatoingia yoyote isipokuwa kwanza uwe na sifa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie sote tuwe miongoni mwa waja wenye kumwogopa Allah, tuwe miongoni mwa waja wenye kumcha Allah, ili Allah aweze kutuingiza katika huruma yake. Ndugu zangu katika imani, dunia tulionayo ni dunia ya mwisho, dunia ambayo ukilala haujui kama utaamka na ukiamka haujui kama utaingia jioni. Yaani mtu akienda mjini akirudi akafika salama anasema alhamdulillah. Wakati waliopita walisahau hayo kwa sababu kuna matukio kwao hayakuwepo kama yaliyopo sasa. Kwa hiyo ukaamini kwamba wewe kuishi kwako upo salama, ukaacha kumtaka msamaha Allah, wallahi thumma wallahi, tujue tuko katika hatari kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah asema uiddat lilmuttaqin, hii pepo amejalia kwa wale watakaomwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Watu hao ni watu wa namna gani? Allah subhanahu wa ta'ala asema innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukira biha kharru sujada wasabbih bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Watu watakaoingia katika hiyo pepo ambao ni muttaqin, ambayo mimi na wewe tunahitaji tuikimbilie na tuitafute kwa hali na mali. Allah subhanahu wa ta'ala anapambanua ni watu wa namna gani. Anasema innama yu'minu biayatina, hakika ya wale ambao wanaoamini maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakisomewa aya za Allah wanasema hii ni kweli, wanatekeleza. Anasema alladhina idha dhukira biha, ni wale ambao maneno ya Allah yakitajwa juu yao wao, anasema kharru sujadan, utawaona wanaingiwa na kizunguzungu, wanadondoka chini. Wakidondoka chini, wanaweka uso wao chini, wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wakisujudu wanafanyaje? Allah anasema wasabihu bihamdi rabbihim, wanamsabihi Allah, na si kumsabihi Allah, wanamuhimidia pia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ndiyo Bwana Mola mlezi ambaye yeye amesikia maneno yake. Huyu anadondoka chini, anaweka uso wake chini, anamuasabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu anasema wa hum la yastakbirun, lakini huwa hawana sifa ya kujidaidai na kujivuna, watu wa namna hii ambao wao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, na watu hawa haijalishi una nafasi gani. Leo kuna mtu akiwa na kanafasi fulani, labda meneja sehemu fulani, au ana cheo fulani mahala fulani, kila anayemuona Muislamu mwenzie akienda, maadamu ni dhalili, unaweza ukatoa salamu ukamsikia mtu anakuambia salama, unamwambia salamu alaykum, anasema salama, kwa sababu akili yake imeshampelekea wewe kumsalimia, kwa sababu yeye ni bosi sehemu fulani au ana biashara kubwa sehemu fulani, anaamini salamu yako ni ya kumpiga shida. Kumbe ulikuwa unatoa tu salamu kwa sababu umemuona ni Muislamu mwenzio, ana mazingira ya Uislamu, halafu upitilize, yeye anaanza kuweka kwamba wewe unafuata fedha na yeye ndiyo mtoaji. Na hili limepelekea leo, ndugu zangu katika imani, vijana wa kiume mayatima wanafanyiwa ulawiti kwa sababu hakuna watu wanaowatazama mayatima. Mabinti wa kike mayatima imefikia mahala leo wanabebeshwa mimba, wanakatishwa ndoto zao za masomo, kwa sababu mtoto wa kike akikaa anamuuliza mama asubuhi na kwenda shule, nauli natoa wapi? Mama yake anamwambia kula usiku tumelala na njaa, nauli nitaitoa wapi mwanangu? Akitembea anakutana na bodaboda, anafikiri muungwana, anamwambia twende nikusogeze. Kumbe kumsogeza ni kwenda kumtengenezea mazingira ambayo atapata ujauzito, hali ya kwa wewe Muislamu kwako mtoto wako umemlipia gari na umfuata asubuhi, umemwandalia viatu vyako, umeving'arisha vizuri, soksi nzuri, nguo pea tatu za uniform unazo, halafu huyu anabebeshwa mimba. Subhanallah. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum. Ndio maana nimeyaleta maneno haya, tufanye haraka kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kijana yatima analawitiwa kwa sababu anafikia mahala akimuona mama yake hana cha kumsaidia, anafanya nini? Na tayari ukienda kwa huyu ana hela, anasema ndio yale Allah amesema, fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Wanasukuma tu, wanasukuma na bila kutazama hawa, ndugu zangu katika imani, bila kuwatazama hawa, tusizani tuko salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tusizani tuko salama. Ndio maana nimeyaleta maneno haya. Hawa watu ambao wanaosikiliza maneno ya Allah, wanamhofu Allah, wanasujudu, wanamsabih na hawana kibri. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Anasema tatajafa junubihim anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ndio leo anatokea mtu rais wa Zanzibar, rais wa Zanzibar kafikia mahala hakuona urais wake, anasimama kwenye hadhara anasema maustadhi wana hali mbaya sana wa Kiislamu. Yani rais na thamani na uwezo wa urais anamjua mwalimu wa madrasa. We ulionaye unasema we mwalimu hutaki kazi, yani kwa maana ya madrasa sio kazi. Wahum la yastakbirun. Hajaweka kiburi kwa kuwa kwake yeye rais.
Anafikia anawaambia sipo tayari niende motoni kwa sababu ya wewe kudhulumu haki ya mtu mwingine. Hebu tazama nafasi yake. Ndio Allah anasema hawa idha dhukira biha, wakitajiwa maneno ya Allah utawaona wanasujudu. Leo tukizungumza yatima unasimama unakimbia, na ukifika nje unakwenda kubeti, na unadhani kubeti umefaulu, lakini kumbe kubeti umekwenda ndani ya moto, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna shaytanu lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shaytani ni adui. Allah asema na ninyi mfanyeni kuwa ni adui, kwa sababu yeye siku zote analingamania mambo yake, na wewe ukiyashika wewe na shetani mnaingia wote motoni. Allah tulinde katika hayo ndugu zangu. Tusiache kumtakia tumuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya yote ambayo tuliyoyafanya kwa kujua na kutokujua, kwani yeye Allah ni msamehevu na ni mwenye huruma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum wa iyaya bima amara Allahu bihi min ta'atihi fati'uhu wa yanhaakum Allahu anhu min ma'siyati fala ta'suhu wa arju li wa lakum ma 'inda Allahi min thawabiha fas'aluhu fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ama ndugu zangu, tukiendelea katika hutuba yetu ya pili, bado msimamo kwa ajili ya yatima, wasari'u ila maghfirati min rabbikum. Tunahimizana kwa sababu leo Muislamu anapokuja kufanya ibada, imefikia pahala Muislamu anaweza kuchukua nguo iliyo na mfuko yenye fedha akaiacha nyumbani, akaja na nguo isiyokuwa na mfuko, eti akifika hapa ajifanye kwamba amesahau kuvaa nguo, lakini wallahi Allah anakuona. Ndio wengi. Na mwingine anajifanya nimesahau pochi. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa, halafu akatokea sahaba wake Muadh bin Jabali radhiallahu ta'ala anhu. Maadhi katika kusoma anakwenda kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, akhbirni anil qawli llahi ta'ala yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja. Nimeisoma aya hii Mtume, lakini sijaielewa kwa nini Allah ametuletea maneno haya kwamba siku ya Kiyama watapofufuliwa waja watakuwa na spidi mbili nyingi sana kwa ajili ya kwenda katika mahshari ya Allah subhanahu wa ta'ala, huku wakihangaika hangaika. Aya hii inamaanisha nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Asema Muadh bin Jabal radhiallahu ta'ala anhu, fabaqa rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bukaan shadid. Mtume alipoulizwa swali hili alilia Mtume kilio kikubwa, halafu akamwambia Maadhi, saaltani an amrin adhim. Maadhi, umeniambia unaniuliza maswali mazito, maswali ambayo nafikiria sijui itakuwaje, kwa sababu Allah anasema pamoja na mapenzi ya familia, mke na mume, mama na baba, mtoto na shangazi, lakini asema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Siku ngumu naiona ambayo mke ambaye hakuwa tayari kuona mumewe anasalimiwa na mwanamke yoyote atapigana. Siku hiyo Allah anasema huyu naye atamkimbia mume wake. Mume naye kila akitoka kazini lazima achukue simu ya mkewe ili aanze kuikagua ni SMS ngapi zimeingia, na huyu pia na yeye atamkimbia mke wake. Mtoto ambaye mzazi alikaa akawa analipa milioni 4 kumpeleka international school ili mtoto awe bora, siku hiyo naye pia Allah anasema huyu mtoto atamkimbia baba na baba atamkimbia mtoto. Anamwambia unaniuliza jambo zito. Katika mambo ambayo aliyomwambia Mtume, anamwambia Maadhi, nitasoma moja tu kwa sababu ya muda wetu. Anasema tuhsharu ummati ala 12 sinfa, Kwanza katika swali unaloniuliza wewe Maadhi, siku ya Kiyama watafufuliwa hawa wanadamu na waona wewe unauliza, watafufuliwa katika makundi 12. Mimi naleta kundi la tatu. Anasema athalithu, kundi la tatu, yuhsharuna min quburihim wa butunihim mithlu aljibali, watu watafufuliwa kundi hili watakuwa na matumbo yaliyo wao, matumbo yao ni sawasawa na mlima zaidi ya mlima Kilimanjaro. Na ni afadhali tu afufuliwe tumbo lake liwe hivyo kama mlima, halafu libaki kama mlima. Lakini Mtume swalla sallama akaendelea kumwambia hiyo adhabu ya tumbo haitoshi. Anasema mamluatu min alhayati wal aqarib, lakini ndani ya tumbo hilo patajazwa majoka na mange yatajazwa ndani ya hilo tumbo. Anasema kamathalul baghali, munene wa shingo la ngamia ndio itakuwa unene wa nyoka na ndio utakuwa unene wa nge ndani ya tumbo la huyo. Maadhi anastaajabu, anasema fayunadi almunadi min qibali rahmani, na hapo ndio malaika waliopewa amri na Allah wataona watu wanashangaa kuwaona wa mabwana wana matumbo makubwa, kumbe ndani watu wanahangaika, majoka yanagonga, nge zinagonga, wamekataa kuwashika mayatima. Yatima wa kiume wanalawitiwa, watima ya kike wanabeba mimba, wanakatishwa matumaini yao. Wao walikuwa na fedha, wamekaa wanabeti, wanaingia kwenye mipira, wakiambiwa hawaoni umuhimu wa kutoa daftari. Sasa fayunadi almunadi min qibali rahman, asema atanadi mwenye kunadi kwa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, asema haulai alladhina yamnauna zaka, hawa ni wale walioziwia kutoa zaka na sadaka, na wakafurahia kuona yatima wa kiume wanalawitiwa, yatima wa kike wanabebeshwa mimba. Hawa walifurahia hayo. Fahadha jazauhum wa masiruhum ila nar. Anasema sasa hawa pamoja na matumbo yao kama milima na adhabu ya nge inawagonga, lakini Allah subhanahu wa ta'ala bado amesema hawa mafikio yao wote hawa ni moto. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, hakika ya wale ambao wanaomiliki dhahabu wanaomiliki fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, wakaambiwa habari za yatima wa kiume na wa kike, wao hawakutoa, fabashiruhum biadhabin alim, fanadhu billahi min dhalik. Allah asema waambie hao, wabashirie adhabu inayowasubiri ni mbaya sana ya moto. Allah atulinde na hiyo adhabu ya moto, ndugu yangu. Kwani mimi na wewe ni nani? Wewe una thamani gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Angalia hawa waliokuwa na thamani, lakini waliokuwa wanaishi na watu wenye thamani, lakini kuishi na watu wenye thamani haikuwa sababu ya wao kuachwa kwenda motoni kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah, daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imraati Nuhu wa imraati Lut. Allah anasema waambie, wapigie mfano wa watu wawili ambao mfano huo ni wa mke wa Lut, wa Nuhu na mke wa Luti, kanata tata abidaini min ibadina salihaini. Tena hao hawakuwa tu wanawake hivi hivi, bali walikuwa wameolewa na waja wetu ambao ni wema, ambao ni manabii. Lakini kilichotokea kwa sababu hawakuyasikiliza ya Allah, fakhanatahuma, wakawa hawakusikiliza, wakawafanyia khiana waume zao, na adhabu ikawa ni adhabu, maharibiko yakaongezeka. Anasema falan yughniya anhuma min Allahi shay'a, kwa sababu ya kuolewa na manabii haikuwa sababu ya kusaidika wao wasiadhibiwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe, hawa ni wake wa manabii, inawezekana wangepata ofa kwa sababu waume zao ni manabii, lakini Allah anasema hawa na wenyewe wote, Allah subhanahu wa ta'ala, qila dkhulu nara ma'a dakhilin, sema ingieni motoni pamoja na wanaoingia katika moto. Kuna watu wakiambiwa habari hapa za yatima wanaona kama wanaingiziwa giza kwenye maisha yao, na wanaona kwamba labda yeye kwa sababu ni bosi fulani, ana biashara fulani, anaona yeye ni mjanja, tena anaona yeye ndio tajiri na Allah huyu ni maskini. Allah anasema laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqiru wa nahnu aghniya. Amekuja kuwasikia wale watu ambao ilikuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sasa ndiyo hayo hayo, kwa sababu si ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Anasema hakika nimewasikia wale ambao wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu ni fakiri na wao ndio matajiri. Allah asema sanaktubu maqalu, tutayaandika yale walioyasema, sanahfadhu alaihim, halafu tutayahifadhi juu yao. Qalu, anasema ma qalu fil akhirah, kwa yale ambayo walioyasema wao watakutana nayo kule akhira. Kwa hiyo wao ukikimbia Allah subhanahu wa ta'ala, hayo unayoyafanya yeye anahesabu na akhira utakutana nayo. Asema wala tasabana alladhina yabkhaluna ma atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum, isifikie mahala wewe kupewa riziki na Allah ukabakhilia ukadhani ndio salama zaidi. Allah asema bal sharran lahum, isipokuwa ni shari, bal huwa sharran lahum, isipokuwa ni shari kwako wewe. Kwa nini? Asema sayatawifuna ma bakhalu bihi yawm alqiyama, siku ya kiyama zile gorofa 5 ulizozijenga, VX 8 ulizokuwa nazo, mashamba 40, mbuzi na ng'ombe ulivyokuwa navyo, wakati yatima wa kiume anafanyiwa liwati, wa kike anabebeshwa mimba, tunakueleza unakimbia kwa sababu umevikusanya hivi. Allah asema utafungwa navyo vyote ndani ya mashingo yako. Allah tulinde katika hayo ndugu zangu. Walillahi mirathu samawati wal ardi wallahu bima ta'maluna khabir. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeye ndo atakayerithi vyote hivi na yeye ana habari zote ndugu zangu katika imani. Allah asema in tansurullaha yansurukum, mkimnusuru Allah, Allah naye atakunusuruni. Wewe unamnusuruje Allah? Kwamba Marekani amepanga kupigana na Allah na wewe unasema na mimi naenda kupambana, au Ukraine au Urusi au nani atakupigana na Allah? Hapana. In tansurullah, ukanusuru viumbe wa Allah, yatima hawa wasilawitiwi, wajane hawa wasiwi madanguro, yatima wa kike wasibebeshi mimba, na wao ndoto zao zitekelezeke. Ukayafanya haya, Allah ndo anasema yansurukum. Allah tujalie kuwa miongoni mwa watu watakaopata nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na muda wetu inshallah, ndugu zangu katika iman, maharibiko tunayoyaona ni kutokana na Uislamu. Tumewaacha wanaostahiki kupewa na tukawapa ambao hawastahiki kupewa. Asema Mtume Saidina Ali karamallahu wajha, asema ad-dahru yawmaini, siku kwa mwanadamu, mwanadamu ana siku mbili tu, yaumu lak wa yaumu alaik. Una siku yako wewe leo ambao tayari wewe unaambiwa utoe unakimbia, wa yaumun alaika, na kuna siku wewe ukifa na wakwako na yeye atakimbiwa, kwa sababu wewe ulikuwa unawakimbia wawezako. Kwa hiyo kwa sababu ndio yaumu lak, ndio siku yetu sisi, tuhakikishe tunamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Tusahau kumtakia rehema bwana mkubwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأرض اللهم عن أرضات الخلفاء منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، والبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم طيبين طاهرين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا غير مغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم يا عفو الكريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا عفو الكريم تحب العفو فاعف عنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، يا قاضي الحاجات يا مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين وأقيم الصلاة.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.